Tungali na taarifa za mbiu ya KTN. Karibu tena, tuendelee mtazamaji. Serikali imeanzisha msako dhidi ya wazazi ambao hawajawapeleka watoto wao shuleni katika eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River. Haya yanajiri baada ya maeneo hayo kuandikisha idadi ndogo ya wanafunzi waliojiunga na shule, huku ikidaiwa kuwa baadhi ya shule za sekondari katika maeneo hayo yameandikisha tu mwanafunzi mmoja wa kidato cha kwanza majuma matatu sasa tangu wanafunzi wa kidato cha kwanza walipoanza kuripoti kwenye shule mbalimbali. Kulingana na kaimu kamishna eneo hilo Frederick Mwirigi, msako huu utaongozwa na machifu na wazee wa vijiji ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaingia shuleni.
Nafurahi kabisa. Haya, patia sasa MCA wetu apatie. Sijui kwa nini wazazi bado hawajapeleka watoto shule. Tuliambiwa kuna wale wazazi wako chini, sisi tukasema tutawapatia uniform hata wanafunzi ambaye wako manyumbani.
Hii ni sheria ya serikali ya 100% transition. Nafikiri kwa Tana Delta hata nasikia haya kusema watu tutaleta machifu na maaskari kusafisha watu. Tana Delta at this year labda tupeleke sehemu nyingine, si ndio? Wakati sisi tumejua elimu ni nini, hii si hulka yetu ya kupelekewa maaskari ili kupeleka watoto shuleni. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watoto kuanzia kesho waende mashule.
Mwaka huu tutasukuma wote tuhakikishe kila mtu amefikisha miaka 4, na wale wengine wanapaswa kuwa wameingia secondary na junior secondary wameweza kuingia. So kazi yetu ni kuhakikisha wote wameweza kwenda, na nafurahi kwamba sasa kuna school fees imelipwa.